Ya ndani, kombe la shirikisho hivi sasa wadhamini ni benki ya CRDB. Yanga wamechukua mara 4 mfululizo baada ya kufungwa katika fainali na watani zao wa jadi kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kama unakumbuka vizuri. Baada ya hapo Yanga kwenye michuano hiyo mechi 24 wameshinda zote. Lakini kati yake kuna mechi tatu alishinda kwa mikwaju ya penalty kwa sababu ya kanuni. Kwa mfano kuna mechi ya robo fainali dhidi ya Geita Gold ilikuwa ni sare, wakashinda kwa penalty. Kuna mechi na Azam fainali walishinda kwa penalty 7-6 kama unakumbuka vizuri. Kuna mechi nyingine pia ilikuwa ni Azam Geita. Kuna mechi tatu za penalty, nyingine zote wameshinda, alafu mabao 72 wameruhusu mabao 9. Sasa anayejua namba unaweza ukaona hapa ni ukubwa kiasi gani. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara Yanga wameset standard kwa hii misimu minne kuanzia 2021-22, standard ambayo unaiona ngumu mno, sio tu kwa timu nyingine, Yanga yenyewe pia, ambayo inaweza ikawa mtihani kwao, kwa sababu mashabiki kila mara wanafanya reference, wanafanya rejea kwa kilichofanyika. Hiki nacho wanapaswa kujihadhari, kwa sababu katika misimu minne imeshinda mataji yote. Lakini sio tu inashinda, ukiondoa mechi za msimu huu inafunga mabao mengi, ishafunga mabao 254. Mechi 120 Yanga imeshinda mechi 100. Ina maana winning percentages ni 83%. Wakati wao wakitwaa huu utawala kwenye ligi kuu back to back mara 4 mfululizo, watani zao wa jadi Simba kuanzia 2017-18 mpaka 2020-21, so walichukua